Mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden ameshinda uchaguzi na kuwa rais mteule wa Marekani baada ya kumwangusha hasimu wake Rais Donald Trump. Ushindi wa Biden umedhihirika Jumamosi hii baada ya kushinda jimbo muhimu la Pennsylvania na hivyo kufikisha kura 270 za wajumbe maalumu, yani electoral votes, zinazohitajika ili kuingia White House. Trump na kambi yake wameonyesha dalili za kutoukubali ushindi huo. Matokeo hayo yanamfanya Trump awe rais wa awamu moja tangu miaka ya 90. Mgombea mwenza wa Biden Kamala Harris anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo. Pia anakuwa makamu wa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia. Uchaguzi huo umeshuhudia wapiga kura wengi zaidi tangu mwaka 1900. Pia Biden ameshinda kura milioni 74 hadi sasa, ambazo ni nyingi zaidi kuwahi kupatwa na mgombea yeyote wa urais wa Marekani. Trump amepata kura milioni 70, ambayo ni idadi ya pili ya kura nyingi katika historia ya nchi hiyo. Rais Trump alijitangaza kuwa ni mshindi pindi zoezi la kuhesabu kura likiendelea, na sasa anadai kuwa kuna udanganyifu umefanyika, japo hajaonesha ushahidi wowote. Kambi yake imefungua mashtaka katika majimbo kadhaa, huku yeye akisisitiza kuwa uchaguzi huo bado haujaisha. Kwa kawaida mgombea anayepoteza hukubali kushindwa, lakini Trump ameapa kuyapinga matokeo hayo. Pia rais wa Marekani huapishwa Januari 20 baada ya kipindi cha mpito kuwapa muda wa kuteua baraza la mawaziri. Hii ni mara ya tatu Biden anawania urais wa Marekani. Mwaka 1988 alijiondoa kwenye kinyang'anyiro baada ya kukiri kutumia hotuba ya kiongozi wa kipindi hicho wa chama cha Leba cha Uingereza Neil Kinnock. Mwaka 2008 alijaribu tena kutafuta nafasi kupitia chama chake cha Democratic kabla ya kujiondoa na kuungana na Barack Obama kama mgombea mwenza na hatimaye kuwa makamu wa rais wa Marekani kwa miaka 8. Wamarekani wengi wanafahamu kuwa maisha ya Joe Biden yamegubikwa na misiba mingi. Mwaka 1972 alifiwa na mkewe Neilia pamoja na binti yake Naomi aliyekuwa na mwaka mmoja tu kwa ajali ya gari. Watoto wake waliokuwa wadogo pia, Beau na Hunter, walinusurika kwenye ajali hiyo. Mwaka 2015 Beau alifariki kwa saratani ya ubongo akiwa na umri wa miaka 46, na Joe Biden alisema msiba huo ulichangia uamuzi wake wa kutowania uraisi mwaka 2016.